Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media, na siku ya leo tuko kwenye mitaa na tunataka kujua maoni ya jamaa ambao waliweza kuadhirika sana wakati nyumba zilibomolewa kwenye mitaa zao. Nataka tujue majina zao na tujue walibomolewa kwenye mtaa gani, na ndio hao unaona tuko na wao, tuko na mzee ambaye ni mkongwe sana hapa na pia yeye aliweza kuadhirika sana. Nataka tusikize kitu ambacho anataka kusema hapa kwenye camera live ndio watu waweze kujua. Jiintroduce jina zako zote pale kwa kamera watu wakuone.
Aje, mimi kwa majina naitwa Fazul Omar Ouma na mimi natoka Gota hapo Riverbanks, unajua Tasia. Na hiyo ndio maeneo yangu, na nimeadhirika sana juu mimi nilikuwa mfugaji, nilikuwa nimefuga nguruwe na nimefuga mambuzi na mabata. So hao jamaa venye walibomoa wamenirudisha nyuma. Sahii hata life yangu jo nakanakana nimechanganyikiwa.
So kutoka kubomolewe bata zako zilikuwa aina, kuna bata aina mingi, zilikuwa zile mzinga.
Nilikuwa na aina mingi, sikuwa na bata moja, nilikuwa na all type mpaka zile za kizungu. Unaona, nilikuwa nimezifuga zote mpaka dafu zote hizi njiwa. Nilikuwa na wanyama wengi nimezifuga. So hao jamaa venye walinigodhea hapo wakanibomolea, mi sahii nimerudi chini, sahii hata niko confused juu sahii hata mama niliachana naye sahii.
Uliachana na bibi na mlikuwa na watoto?
Nilikuwa na watoi wawili. Sahii nimerudi chini, nisidanganye, mi nasema tu reality. Sahii nimerudi chini. Niko confused. Unaona hata sahii mali niko inabaki sahii tu ni kutoa tu kitu tu, mimi nikate tu kichwa tu niende tu. Unaona?
Manake kutoka that time maisha imekuwa ni ngumu sana.
Ngumu.
Aha. Na umeweza kukua ukitrace watoto wako pengine?
Watoi wangu ni ubanja nao kwa tenje.
Aha.
Ni uongea nao. Watoi nao wako sawa, mama ako sawa. Lakini ile sasa unapata ile venye nilikuwa najiona tegemea najionga kamwisho nauza kitu fulani, nauza hata kadaka kamoja ama nauza kambuzi kamoja. Sasa hii nimerudi down, kusema kweli ya Mungu nimerudi down. Sasa hii hata program zangu zote zimeharibika.
Aha.
Sana shindwa ndaenda wapi, na sitaki kufanya shughuli ya ati ile haramu. Sitaki kutumia ati nauza magendo, sawa? Mimi nataka tu nikae tu hivyo. Nilikuwa nishazoea hiyo, hii ufugaji ni kitu yenye nilikuwa nimezaliwa nayo. Hiyo ni buda yangu alianza nayo, pia mi ni kitu iko kwa damu yetu.
Fazul, wacha pia msikilizaji unapata huyo anaitwa Fazul ambaye pia ameweza kuadhirika kwa kubomolewa jengo lake ambayo alikuwa akisurvive analisha bata, na pia tuko na mzee mwingine na mwingine na mwingine hapa, tunataka tusikie kutoka kwao tujue pia wao walipitia gani wakati wa ubomoaji.
Mimi naitwa Karoli wa Mwangi. Mimi ni mwadhiriwa wa huko Tasia. Huyu Fazul alikuwa ni neighbor wangu. Kwa kweli watoto wangu kwa saa hii hawasomi, hawakuli, hata kulala tunalala huko kwa vibanda. Ningeomba Mr. President ushughulikie hawa watu wako. Tulikuchagua kwa mapenzi mingi sana, tulikuchagua kwa kura zetu na kwa roho zetu, lakini kwa saa hii umetuachilia, umetuachilia na pia unadai unataka kuendelea na hii uongozi yako ya bottom up. Tunakuomba kama ni kuendelea, fanya ile ulituahidi. Ulituahidi mingi tukakupea kura, ulituahidi mingi tukakuchagua. Tufanyie hata sisi tuone uongozi yako. Wengine walijaribu sana, hatukuadhirika sana. Mimi kama nilikuwa nafanya kazi ya kuuza nguo hizi second hand, nilikuwa nachukua Gikomba, naosha, napiga pasi, mwenye anapita ananinunulia, riziki ya watoto wangu inapatikana. Kwa saa hii nafanya kwa dump site, lakini ile pesa mingi sana napata, na niko na watoto wanne, niko na bibi, lakini kwa saa hii tumetengana, niko peke yangu. Ile tunapata kidogo kama 220 hivi ama 250, nakula kidogo na waachie hiyo ingine, lakini maisha haiko sawa.
Tumeona kulingana na venye mmekuwa mkituelezea, na pia mliweza kujua ni nani walihusika kwa ubomoaji.
Mimi sikusoma sana, Sikujua, lakini niliona serikali ilikuwa na mkono mrefu kwa ile shughuli. Juu hata maaskari walikuwa pale, lakini tukiuliza swali tulikuwa tunaambiwa Mr. President ndiye ameamuru tuadhirishwe kwa namna tuliadhirika.
Na kwa sasa hivi unaishi wapi? Kwa hii kipindi kuna mvua sana, unapata kama saizi kule ni matope. Wewe saizi unaishi wapi?
Naishi kwa downsite mahali takataka humwagwa na najipaka jacket yangu oil ili maji isinifikie, lakini maisha imekuwa ngumu sana.
Hapo sawa. Na pia at the end of the show tutaweza kusema pengine kama ni namba zenyu, upate kama mnaweza introduce namba zenyu pale kwa kamera, kila mtu kama atakuwa na namba aseme venye anaweza patikana, manake kuna watu wanaweza kuona hii video na waseme pengine wanaweza taka kusaidia kwa kitu moja ama nyingine, na itakuwa ni rahisi wakiwapigia direct kwa namba na mnaweza kucommunicate. Kwa ule mwenye hata kuwa na namba pia hivyo venye mko tutaangalia, tutajua venye tunaweza fanya, tunaweza mobilize nani, tunaweza tafutana na MCA wa area tukajua ni nini, kama atakubali tukaweza kumleta na mkaweza kuongea na yeye direct to direct, ndio at least tuweze kukua tumepiga hatua fulani, ama ni aje
Ni kweli dadi wetu.
kabisa. So mzee, pia jiintroduce majina zako na uelezee watu umeathirika kiwango gani.
Kwa jina mimi ni Evans Kasina Kiema Mkamba kutoka Kitui na naishi Soweto huko Kayole, na katika hali mimi nyumba ambapo nilikuwa nakaa yenyewe nilikuja kutoka barua zangu za kuuza mboga, kukuja nikakuta huko kote kumebomolewa. Hata watoto nilifanya kuwakuta kule wameketi, na nikawachukua nikawapatia mama yao wakaenda ushago. Sasa mimi niko hapa na nalala pale kwa vibanda pale katika hii kanisa inaitwa Catholic Church ya pale Soweto karibu na polisi. Hata wao uniona pale nikiwa nalala usiku, babu.
Okay. Na sasa watoto wako wote wako ushago, wewe ulibaki Nairobi ndio uweze kupambana, pengine uone kama unaweza pata njia, sio?
Niangalia kama ninaweza kupata kitu nifanye vile nitaweza kuwasaidia, na pia niangalie kama nitaweza kupata pahali pengine niweze kupata nyumba
Kwa mtu mwenye anaweza taka kufikia mzee na reach mzee, asaidie mzee. Mzee anapatikana kwa namba ama anapatikana mtaa gani, ndio mtu mwenye ataweza kukuona kwa ile kamera aweze akuwe anaweza kukureach.
yenyewe. Hata mimi sina namba kwa sasa, lakini ukiingia pale Soweto sokoni, hapo stage ya Kayole Soweto, hapo pana soko ya kienyeji.
Unauliza nani?
Unauliza
Wawa.
wawa direct jina,
Hiyo nayo iwezi. Msikilizaji wa Black Mind Production, huu mzee ni mkongwe sana na inafaa mtafute muweze kumsaidia, manake ameathirika sana na anaitwa Wawa Mukamba na anapatikana pale kwa soko ambayo iko Kayole yenye inaitwa ni, umesema ni ya kienyeji.
kila mtu ananielewa. Kwa kienyeji
Ehe. Hapo sawa.
pale kwa kona ya kuingia Kayole na Soweto pande ingine, hapo kwa mpaka wa Soweto na Kayole, ipo soko pale ya kienyeji. Ukiingia pale naulize kwa jina, mimi naitwa Evans Kasina Kiema, lakini najulikana kama Wawa.
Wawa.
Wawa yani hata watoto wananiitanga hivyo, ndio amenibandika hiyo na nafurahia.
Wanakujua kabisa. Wacha tuingie kwa huyu bro, alafu baadaye tutaweza kujua mwenye ako na namba inapatikana aje. Kama hakuna namba tujue venye mnaweza patikana mtu akireach.
Na hapo kwa soko tu ukiingia uulize direct mpaka utauliza.
Songa.
Kwa majina anaitwa Vincent Wala.
Vincent Wala, wewe uliweza kuadhirika ama uliweza kuadhirika pande gani?
Niliathirika na kubomolewa kwangu. Kayole Umoja 3.
Kayole na Umoja 3 pale umenichanganya kidogo.
Kayole Umoja 3.
Kayole Umoja 3. Hakuna Umoja na Umoja 3. Kama ni Kayole ni Kayole. Umoja ni Umoja 1 na 2 na 3.
Sawa.
Kaka yule ndio unafanya kazi mmoja.
P3.
P3 ni wakati umepigwa.
B3.
B3. Sasa nimekupata.
Kayole B3.
Aha.
Lakini kwa sasa saa hii nimepata nyumba Kayole. Nini Umoja 3.
So we uko na sehemu ya kulala.
Niko na kibanda hii sehemu ya kutupa takataka.
Oh.
Mimi nilitoka hapa, mimi nafanya kazi ya takataka. Ya kusunguka na kunia. Mimi nilienda nikakuta bibi na watoto wako nje. Na kumenyesha sana, na bibi yangu ako na mimba. Ako na ujauzito. Nikashindwa nini kumeendelea huku. Ai, Mr. President ndiye amenifanyia hiyo kitu. Na akatuahidi kuna shamba mahali atatutenga.
Na bado hamjatengwa.
Hakuna. Na wakati kulikuwa kuna bomolewa huko, bibi tulikuwa na yeye kazini, tunazunguka na yeye kufanya hii kazi ya takataka ya uchokora. Huko wenye kulikuwa na bomolewa, vijana walikuwa huko. Bado walichukua kitanda, wakachukua vyombo, kila kitu. Mimi natoka hapa na bibi jioni bana, hakuna kitu. Na watoto wanasoma Kayole 1 Primary School. Uniform ndio wanaenda nayo church. Ndio wanakaa nayo mtaani. Mimi nguo zangu ni hizi venye mmeniona, sina nguo ingine. Bibi naye ako hivyo. Sasa nikashindwa, Mr. President, nini nini? Nikaambiwa wewe tutaletea mattress, tutaletewa sijui nini. Tukaandikisha majina. Up to now hakuna kitu.
Hakuna kitu imefanyika.
Hakuna kitu imefanyika.
Na mkuweza kureach yule mtu alikuwa hapo mkubwa wao kidogo mwenye alikuwa, mngeweza kupata pengine MCA wa area muweze kuona kama mtasaidika.
Unajua MCA wetu mko.
Kwa sasa hivi hapa nchini Kenya ni kiongozi mgani mnasema huyu kiongozi mkaweza kupata nafasi ya kuenda kwake, mnaona kabisa anaweza kuwasaidia? Hebu tuambie.
Mi mtu kaa Sonko. Sonko ni mtu alikuwa anajua maslahi ya vijana. Ule hata alikuwa ameshafungua boma, hata amefungua rodi. Takuwa hata zilikuwa zina dozi zabe, unaona, uko dampe. Unaona huyu mjasti mwenye ameletwa hawezi make. Sasa kitu yenye iko Sonko, mi natambua Sonko, sawa? Unaona Sonko, sahii hata venye tuligodhewa hizi makeja. Sahii tungekuwa, sahii angekuwa inadi, sahii tungekuwa tushapata hata maeria ya kumedi.
Ya kukaa.
Mahali tunaweza medi sahii, si ndio? Kumedi ni kukaa, sawa? Sasa ndio nasemaje? Situation yenye sahii tuko, unapata mtu ako na depression juu ya ile kitu venye mtu amegongewa, yani uko confused.
Kwa hivyo Sonko akiweza kupata hii video, mko na uhakika kabisa. Pia mimi nina uhakika yeye ni jamaa wa kusema na kutenda. Manake amekuwa akitoa watu kutoka kwa chini sana akiwa lift juu. Yeah.
Cheki, unaona Sonko hata shanipata soe ile wakati alikuja social hall ya Soweto. Sonko ni mtu yani anakuanga na roho ya utu. Ya yule ni binadamu. Lakini wacha nikwambie huyu deputy mwenye aliyekwa pia huyu si mtu. Yeye ndiye alifanya tugongewe. President hata kama unaekelea president.
Huyu Kindiki.
Huyu Kindiki si mtu. President anasema ukimuuliza anasema si yeye alisema ibomolewe, yeye alikuwa ati nje. Kindiki ndiye alitoa hiyo order kabla hata akuwe deputy, sawa? Hata Gachagua hata alikuwa mtu wa maana pia. Lakini wacha nikwambie Sonko, mimi Sonko mimi nakutambua.
Ako sawa. So mzee, hebu ongea bado pale ukiangalia ile kamera, ongea na Sonko. Umuelezee kitu moja na umuelezee kitu unaweza taka kusaidie wewe kama mzee. Umeona? Ndio this video ikimfikia unaweza kupata bahati fulani fulani, manake ni kiongozi ambaye yuko straightforward.
Yenyewe Sonko nilishawahi kumuona wakati mmoja, na vile nilimuona upande wa huko Kamkunji.
Kamukunji.
Yeah.
Nilimuona huko akiwa na vijana wengine na nilimuona ni mzee ambaye anaelewa shida za watu, which means kwa sasa ni mtu anaweza kutusaidia sana, hasa kama sisi, kama mimi ambayo niliathirika. Hata pale nilikuwa naishi nilikuwa na hope ya kwamba nitaweza kupanua panua ile nyumba na kuweza kupata pahali pa kuweza kuishi, lakini ikawa haifai kwa sababu tuliambiwa president amesema hivyo. Sasa ikawa hakuna kusema jambo ama kufanya jambo lingine, ni kungojea tu vile tutaweza kupewa pahali pengine tuweze kuishi. So bado hatujapata.
Okay, asante sana na kabisa.
Kwa hivyo Sonko atuangalilie.
Na mzee, unaonaje maoni yako?
Mimi kwangu Mr. Sonko, ulikuwa na rescue team, umenisaidia sana pande ya maji. Hata wakati umetolewa kwa serikali ilikuwa hapo mbeleni, nilihuzunika sana na huzunika hata leo, hata kesho na huzunika. Tunataka urudi kwa serikali, ujali masilahi ya sisi watu wadogo. Tunakuomba sana urudi kwa ulingo wa siasa. Wewe ndiye unajua hisia zetu, wewe ndiye mtu wetu, wewe ndiye kiongozi wetu, wewe ndiye Mungu wetu wa hapa kwa street. Asante.
Bro, pia wewe tuambie neno moja.
Asante Mr.
Tuambie.
Sonko, mimi nakutambua kulingana na kazi yako venye umefanya kutoka ubunge, ukuwe mbunge, umetushughulikia. Saa hii tangu kutoka hapo hakuna mtu yoyote, na hizi serikali ya saa hii haitaki mtu mwenye anasaidia mayouth. Hao wengine wanatumia tu jina ati wao wanasaidia mayouth na kumbe wanatunyanyasa. Hii story ya kubomolewa sisi Sonko haujaifanya kitu kama hiyo, na mvua inanyeshanga na tumekuwa tunaishi vizuri, mvua inanyesha. Na kuomba rudi, hakuna mtu mwingine, ni wewe tu.
Asanteni sana mafans wa Black Mind Production. Hivyo ndio mtaa iko, hivyo ndio hizi mitaa ziko, na pia tuna hope sana hawa jamaa waweze kupata usaidizi kutoka kwa Mike Sonko, manake pia tumekuwa kwenye ground na watu wengi wamekuwa wakisema Mike Sonko hata inafaa asimame president. So Mike Sonko, ukipata hii video ambayo ni ya jamaa na ule mzee pale, uweze kuwa lift na uweze kuwainulia, kuwainua juu kwa juu. Naitwa presenter Nilan ama Dr. Benny, nikiwa ndani ya Black Mind Production Media.